Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Labda nikipunguza uongo, kwa sababu nimeona zile nyaraka za Bwana Ali za Sykes zile. Kuna kalamu ya penseli anamwandikia Ali Sykes, anamwambia Ali, jana usiku nimekutana na Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi Tambwe alikuja kufanya kazi kubwa sana katika TANU, na nimemwambia mpango wetu wa chama cha TANU, ameridhia na amesema anatunga mkono. Na mimi nafanya mpango nimchukue mzee Mtemvu, babake anaitwa Manga Mtemvu, tumchukue mwalimu twende Morogoro tukahamasishe. Huyu ndio Zuberi Mtemvu. Basi nimesema zile magazeti hakuna chochote bwana. Nikamwandikia tazia ya haki yake, na nikasema kwenye ile tazia, Mtemvu, unajua umekaa miaka 40 Mtemvu na Mwalimu Nyerere wazungumzi, kisa ile kura tatu. Miaka 40 kuzungumza. Mtemvu limuuma sana ile kura tatu. Haya. Basi wamerudi Dar es Salaam, wakatengeneza timu ya watu watatu kupita jimbo la Mashariki kuhamasisha watu. Mwalimu Nyerere mwenyewe, Idi Faizi Mafongo na mtu mwingine watatu simkumbuke. Astaghfirullah. Sheikh Suleiman Takadiri. Lakini elekea Sheikh Suleiman Takadiri, ingawa alikuwa anazungumza kwenye ile mikutano kuhamasisha watu, hakuridhika yeye na ile tano kukubali kuingia kwenye kura tatu. Alikuwa na wasiwasi. Sheikh Haidar Mwenyemvua nilikwenda kumhoji. Nikamwambia, Sheikh Haidar, hebu nifahamishe ugomvi wa Mwalimu Nyerere na Sheikh Suleiman Takadiri ilikuwa nini? Basi alikwenda kanahadithia kura tatu mpaka siku hiyo. Baada ya kura tatu wanangojea sasa kupiga kura. Anasema siku moja tumekaa katika Central Committee ya TANU, ghafla Sheikh Suleiman Takadiri akasimama ameshika bakora yake, akaionyesha ile fimbo kwa Mwalimu Nyerere, akasema huyu hatakuja kutufaa sisi, atakuja kuwafaa jamaa zake. Tuzibe ufa tusije tukajenga ukuta. Amesema maneno yale mara tatu. Haidar Mwenyemvua anasema kama mwalimu ameinamisha kichwa chini, machozi yanambubujika, akisema, wazee wangu, maneno haya ni yenu nyote au ya Sheikh Suleiman peke yake? Wakaondoka pale, mkutano umevunjika, ikatengenezwa kamati ya ghafla pale, Idi Tolio, Mwenjuma Mwenye Kambi na Jumbe Tambaza, wende kwa Sheikh Suleiman Takadiri wakamuulize kwa nini kasema maneno yale. Walipokwenda Sheikh Suleiman Takadiri akikaa mtaa wa Msimbazi. Kwanza Sheikh Suleiman Takadiri akikaa mtaa wa Amani, ule Amani Kariakoo na Swahili, nyumba ya Jumbe Digosi. Sasa Mwalimu Nyerere akienda pale kwa Sheikh Suleiman Takadiri, Jumbe Digosi kuona vile wanakuja na anamjua kama hawa watu watano, akamwambia Sheikh, bwana, Nakustahi, lakini utaniletea matatizo bwana. Mimi mtu wa serikali bwana, hama. Sheikh akahamia Msimbazi. Basi wakaamua Sheikh Suleiman Takadiri afukuzwe chama. Lakini ili uone kwa nini alifukuzwa na kurudisha nyuma, mwaka 55 mtaa wa Tandamti ulifanyika mkutano pale. Nilikwambia ni kuwa kulikuwa na matatizo Mwalimu kuchukua nafasi kutoka kwa Mariam Abdu, na misingi ilikuwa ni dini. Katika mkutano ule walihudhuria watu wengi, lakini ikutosha tu alikuwepo Sheikh Hassan bin Amiri mwenyewe, alikuwepo Abdallah Idi Chaurembo Shekhe, alikuwepo na Sheikh Nuruddin Hussein na watu wengine, na Rajab Diwani alikuwepo. Wakaweka azimio, mtu yoyote atakayemnyanyasa Mkristo ndani ya TANU mtu huyu atoswe. Nasema Sheikh Suleiman ameleta swala la dini katika chama chetu, lazima tumtose. Sheikh Suleiman Takadiri akafukuzwa TANU. Nadhani kisa hiki sitaki kuendelea zaidi, nyinyi mnakijua kwa sababu nishakizungumza sana kwenye redio Kheri. Lakini Sheikh Suleiman akasema maneno haya. Mwalimu alifanya mkutano mkubwa. Baada ya kutoka kwenye mkutano, basi kundi la watu likaenda nyumbani kwake kwenda kumzomea Sheikh Suleiman Takadiri, wakimwita Takadiri mtakadini. Sheikh Suleiman akatoka pale akawatizama, na wakati alikuwa amedhofu kwa sababu alipigwa pande, hata akitoa salamu Waislamu waitikii. TANU ilikuwa na nguvu bwana, TANU ilikuwa na nguvu, sio mchezo. Anakwenda Kariakoo pale pale Kariakoo, mimi mjomba wangu Bwana Hamisi alikuwa na ubao pale, anakwenda pale anatoa pesa kununua nazi, hachukui mtu hela, anatazama huko. Waislamu wangeweza kurudisha nguvu hii, wangeweza kurudisha nguvu hii, tungeogopewa. Mtu kuthubutu kucheza na TANU, kuthubutu. Islam Takadiri akasema, ndugu zangu, inshallah iko siku mtakuja kunikumbuka. Hakupita muda, Sheikh Suleiman Takadiri akafa. Sasa Allah, historia inajirudia. Alipokufa Sheikh Suleiman Takadiri, haya Waislamu wakawa wanasema twende tukazike, tusende, twende tusende. Akasimama mtu akasema, sikizeni jamani, sisi huyu Suleiman Takadiri kweli tumegombana naye, lakini huyu ndugu yetu, twendeni kwenye maziko. Watu kibao wakamzika Sheikh Suleiman Takadiri. Nataka nikurudishe kwenye maziko ya marehemu Abdul Sykes. Abdul Sykes amekufa kijana sana na miaka 44. Mpaka kufika saa 4 asubuhi pale kwa mama yake Mtawalindi, hapatizamiki, hapatizamiki, Dar es Salaam nzima iko pale. Mama Maria alipopewa taarifa kuwa Abdul Sykes amekufa, alizimia na mtia maji. Mwalimu Nyerere akawa anaogopa kuja kwenye maziko ya marehemu Abdu kwa sababu vita vya East African Muslim Welfare Society vimepamba moto. Watu wa usalama wa taifa wakasema, Mwalimu, kwa hali hii tusingependa wewe uende pale. Rashidi Mfaume Kawawa akaenda kwa Mwalimu akamwambia, nimepata habari ya kifo cha Abdu. Mwalimu akamweleza habari zilizoambiwa. Kawawa akamwambia Mwalimu, lazima ukamzike Abdu, lazima ukamzike Abdu. Huwezi wewe kukaa huko Dar es Salaam usimzike Abdu, watu wote wanakujua Abdu amefanya nini kwako wewe. Mwalimu, lazima ukamzike Abdu, lazima ukamzike Abdu. Ulinzi ukaimarishwa, ulinzi ukaimarishwa. Mwalimu akaenda kuzika.
Na nitakupa kisa kimoja. Babangu alikuwa na rafiki yake mmoja akiitwa Paul London, wakifanya kazi wote Posta. Paul London alipita mbele ya Mwalimu katika maziko, watu wengi sana, Mwalimu yuko pale, watu wengi, akamchapukia mbele, hakufika mbali, akachukuliwa taratibu, akaenda kuhifadhiwa Central Police mpaka siku ya pili, na kuonyesha upate ile picha ya hali iliyokuwa pale. Mwalimu amefika pale tena, kwambia mtu alimkosha Marehemu Abdu, alikosha Marehemu Abdu alikuwa Sheikh Kasim bin Juma na Maalim Matar. Maalim Matar na Abdu hakupitana sana umri, lakini Maalim Matar wakati Abdu anasoma pale, yeye alikuwa mwalimu wa Jamii Islamia na alikuwa ni mtu ambaye wakielewana sana. Maalim Matar aliwahi kuwekwa kizuizini na Mwalimu Nyerere. Abdu aliumia sana kwa sababu Maalim Matar yeye hakuwa mwanasiasa. Hiki ni kipindi kile cha 64 mashaka wanachukuliwa na fungwa fungwa ovyo tu, lakini hicho ni kisa kingine. Hajapata kuonekana maziko makubwa Dar es Salaam. Maziko makubwa ya kwanza ya Idrisa bin Saad, maarufu Sheikh Idrisa bin Saad. Ya pili Kaluta Amri Abedi. Maziko ya tatu marehemu Abdu Sykes. Lakini aliyefunga kazi Profesa Kigoma Malima. Maziko yake sasa sitaki ya hadithi kwa sababu nyote mlikuwepo. Basi hii ndiyo historia yetu. Siku ya pili magazeti yote yalivyoandika, leo ukienda library ya chuo kikuu utakuta wanasema hivi, Mwalimu Nyerere amekwenda kumzika Abdu Sykes, full stop, kuisha, hakuna chochote. Lakini kulikuwa na Mwingereza mmoja, yeye ndiye alikuwa mhariri wa Tanganyika Standard, anaitwa nani yule bwana jina lake? Na Brandon, simkumbuki sasa hivi jina lake. Yeye kwenye Sunday News ndio alimwandika Bwana Abdu kama anavyostahili, akasema hata Mwalimu Nyerere kupanda katika siasa basi zilikuwa juhudi za marehemu Abdu Sykes, na hata chama kile kuanzishwa zilikuwa juhudi za Abdu Sykes. Ukitafuta hilo gazeti utakuta picha yake kubwa, kavaa nguo zake. Wakati huo alikuwa wampiga picha ile alipokuwa anafanya kazi prison. Wameeleza maelezo yake kwa vizuri kabisa. Sasa hayumkiniki kwa haya mambo kuwa watu wa nationalist gazeti wakati ule hawakuwa wanamjua hapo kazi gani amefanya. Sasa twende kwenye uhuru umepatikana. Uhuru umepatikana, Waislamu walikuwa na mategemeo makubwa sana kwenye uhuru, makubwa kupita kiasi. Hawakungoja serikali iwabadilishie hali yao. Wakaitisha mkutano mwaka 62, vyama vyote vya Kiislamu vilihudhuria, na agenda kuu ilikuwa vipi, nini tufanye tusomeshe watoto wetu ambao kwa kipindi cha karibu miaka 100 walikuwa wanadhulumiwa na ukoloni. Hapa ndio yakaanza msuguano baina ya Sheikh Hassan bin Amir, Waislamu na Mwalimu Nyerere. Tewa Said Tewa akachaguliwa kuwa rais wa East African Muslim Welfare Society branch ya Tanzania. Katika mambo makubwa ambayo walifanya ni kuwa waliazimia kujenga shule kila mkoa, kila wilaya. Na patron alikuwa Aga Khan. Aga Khan aliwaambia Waislamu, toa shilingi, mimi nitaweka shilingi, mchango wake. Ukitoa 10,000 mimi nitaweka 10,000, ukiweka milioni na mimi naweka milioni. Alafu ikatengenezwa idara ya tabligh. Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Akina Tewa wakaja na plani ya kujenga chuo kikuu. Leo tunaambiwa Waislamu hatutaki kusoma. Propaganda zao kuwa Waislamu hawataki kusoma. Tungekuwa hatutaki kusoma, tusingetaka kujenga chuo kikuu.
Kanisa Katoliki, ukisoma kitabu cha Padre Sivalon, anasema pale ndio ilipotuingia hofu, ikawa lazima sisi tuivunje East African Muslim Welfare Society. Na Sheikh Hassan bin Amiri akaondoka na ujumbe kina Tewa Said Tewa Azikaki ambaye alikuwa ndio sekretari wa jumuiya, pamoja na Said Omar Abdallah, wakaenda Misri, na Gamal Nasser akakubali kuwajengia Waislamu chuo kikuu. Hapo ndio fitna ikaanza. Katika mkutano wa mwaka 63 wa East African Muslim Welfare Society, kabla ya siku ya mkutano, siku ya pili jioni yake, Mwalimu Nyerere akaitisha, akafanya chakula cha jioni, akawachukua baadhi ya Waislamu akawaalika na akawaambia kuwa hii East African Muslim Welfare bora muivunje, mimi nitakuundieni jumuiya nyingine, mtaongoza nyinyi wenyewe. Sasa namleta Bilali Rehani Waikela kutoka Tabora. Bilali Rehani Waikela yu hai mpaka leo. Yeye Mwenyezi Mungu atamlipa. Mimi nilimtembelea Tabora wakati nafanya utafiti, akanieleza yote nini kilitokea. Anasema mimi na wenzangu hapa ndiyo tulimleta mwalimu hapa na tuliojenga TANU hapa ikapata nguvu. Siku moja Sheikh Hassan bin Amiri ameniita, nimekuja kwenye ujumbe kwenye mkutano huo, akaniita akaniambia, Bilal, nimepata taarifa kuwa kuna fitna inatengenezwa na Mwalimu Nyerere anayeongoza kuvunja jumuiya ya Waislamu Afrika Mashariki na kuchagua wewe unusuru Uislamu, hii jumuiya isivunjike. Bilali akamjibu, lakini mimi ni kijana mdogo sana. Akamwambia hapana, nitakuombea dua. Sheikh Hassan bin Amiri akanyanyua mikono akamwombea dua Bilali Rehani Waikela. Siku ya mkutano ule akasimama mjumbe mmoja akaleta hoja ya kuvunja East African Muslim Welfare. Bilali akasimama akaijibu vizuri, akasema Uislamu siku zote Mwenyezi Mungu ameamrisha umoja. Vipi leo sisi tunataka kujitoa kwenye umoja? Ikawa lile jambo limeshindwa. Lakini hawa wenye kufanya fitna hii wakajua si Bilali Waikela, yule ni Hassan bin Amiri. Sasa tufanye nini? Siku hiyo kwenye halmashauri kuu ya TANU imekaa, akasimama Rajab Diwani akasema, huyu Aga Khan anataka kutawala nchi yetu kupitia kwa Waislamu, hii jumuiya ivunjwe. Akasimama Suleiman Kitundu akaunga mkono. Titi Mohamed akasimama akasema, hii jumuiya imekuwepo kabla TANU, inawahudumia Waislamu. 63 hiyo hawezi mtu kuivunja. Kama kuna watu wakorofi tutashughulikia, lakini jumuiya haivunjiki. Titi anasema baadaye kuja kuzungumza na gazeti la Rai, anasema pakatokea kujibishana baina yangu mimi na Mwalimu Nyerere, na hicho ndio ikawa kisa cha ugomvi wetu. Sasa mwaka 68 mipango imekamilika, East African Muslim Welfare Society ikamwita Mwalimu Nyerere kuweka jiwe la msingi la chuo kikuu. Vijana wa Kiislamu huko mikoani, shule zinajengwa, wataingia sekondari, watakwenda high school, wanaingia chuoni, na wao waonje matunda waliopigania wazee wao. Basi anahadithia Mzee Tewa, anasema pale pale, cha kwanza kabisa mimi nikapewa ubalozi China. Sikukaa, nikarudi kugombea uchaguzi wa mwaka 65.
Anasema mimi na Titi tukaanguka kwenye uchaguzi ule, si kama tulishindwa. Anasema pana, zile zilikuwa njama za Mwalimu Nyerere kuwa hawa ni viongozi Waislamu watawaletea maendeleo Waislamu, tajengwa shule, chuo kitajengwa. Ukishamkata kichwa Tewa umewamaliza hawa. Sheikh Hassan bin Amir alikuwa mtu mzima sana, pilika pilika zile zitakuwa tabu peke yake basi. Lakini kulikuwa na kitendawili kimoja. Sheikh Hassan bin Amiri wakati ule alikuwa na kampeni yake, ilikuwa Ijumaa, hotuba ya Ijumaa inaandikwa Dar es Salaam, inasomwa nchi nzima, na alikuwa yeye akihimiza wazazi kusomesha watoto. Anawaambia tumepigania uhuru huu utakuwa hauna maana kama sisi hatutakuwa kwenye serikali. Hatuwezi kuwa kwenye serikali kama hatutosoma. Na jiwe la msingi limeshawekwa pale. Kanisa Katoliki likahisi kuwa ile nafasi walioipata itawaponyoka kama Waislamu watakuwa na hii. Fitna zikaanza kwa nguvu. Siku moja ghafla watu wanaamka asubuhi, wanatangaziwa na radio kuwa Bukoba imejitoa kwenye East African Muslim Welfare Society. Sasa hapo alikuwa mkubwa radio alikuwa Martin Kiama. Kwenye gazeti yuko Benjamin Mkapa, gazeti la Nationalist. Kiama anatangaza kwenye radio, Benjamin Mkapa anachukua kwenye gazeti. Wanahadithia yale mambo kwa ushabiki kama mnavyoona sasa hivi likitokea jambo la Kiislamu kwa ushabiki mkubwa sana. Ikabidi viongozi wa Kiislamu makao makuu ya East African Muslim Welfare watengeneze kamati ambaye katibu wake alikuwa Musa Kukima. Sasa hivi yeye ni mwanasheria advocate kule Tabora. Waangalie hapa kuna nini. Lakini ikapitikia kuwa hapa kuna jambo. Kwa nini magazeti ya chama na serikali yanashabikia ugomvi? Mara Tanga wakajitoa, mara Iringa wakajitoa. Wakati huo hii shule ya Kinondoni imeshaanzishwa, jenga kali leo East African Muslim. Tewa akaitisha kikao cha nchi nzima, wajumbe wakaja pale. Lakini Tewa amekwenda kwenye kikao kile tayari kishahujumiwa vibaya sana, hana mahali pa kuzungumza. Akaenda kumwona waziri wa habari Hasnu Makame, anamwambia Hasnu, imekuwa vipi leo tunaona magazeti ya serikali na chama yanapiga vita Uislamu, hii hali vipi? Hasnu Makame alikuwa hana jibu, hana jibu kabisa. Akatoka Tewa na Bibi Titi Mohamed, wakati washaanguka, si wabunge tena. Wakaenda kumwona Mwalimu Nyerere Msasani. Wanasema Mwalimu Nyerere alikuwa kama anawasubiri, akawaambia, nyinyi mnanipiga vita, basi jitayarisheni. Kilichotokea ni nini? Tewa baada ya kutoka serikalini sasa akawa sasa anashughulikia kwa dhati, hana kazi nyingine, anashughulikia Waislamu. Kote anakotembea huko anapata mapokezi makubwa na ripoti zinamfikia Mwalimu. Sasa ikaonekana kama vile kuna serikali mbili. Unajua Waislamu tuna nguvu sana, Waislamu tuna nguvu sana. Sasa wamerudi wale kwenye mkutano pale, akawaambia, jamani, tutulizeni akili zetu vizuri sana. Ikiwa jumuiya hii itavunjika, basi jua kila kitu kitakwenda na maji. Kutakuwa hakuna chuo kikuu wala hakuna mradi wa kujenga primary school na secondary school katika mikoa. Wakwenda kuwaita akina Damnasibu, ndio walikuwa waliotoka wametoka na ndio walikuwa kinara, njooni tuzungumze, wakakataa.
Wakasikia unaitishwa mkutano Iringa, umeitishwa mkutano Iringa kuunda BAKWATA, kenda kufungua Karume, akaja kufungwa Rashid Kawawa. Ikawa pale pazia la East African Muslim Welfare limefungwa. Lakini sasa nataka nikurudishe nyuma. Palikuwa na kitendawili kimoja, Sheikh Hassan bin Amiri yupo nchini, na kama Sheikh Hassan bin Amiri yupo, nani atachukua uongozi wakati Sheikh Hassan bin Amiri yupo? Ikabidi Sheikh Hassan bin Amiri akamatwe. Sasa nakurudisha kwa Hamza Azizi. Hamza Azizi anahadithia, anasema siku moja mimi, anasema nilikuwa na kawaida asubuhi nafanya mazoezi, nakimbia kutoka nyumbani kwetu Mtoni kwa Zali mpaka Kilwa Road Police Station. Natoka nakutana na Yaya Hussein, ananiambia Sheikh Hassan bin Amiri Mufti anakuita. Sasa mimi nimekwenda mpaka Sheikh Hassan bin Amiri, akanambia Hamza, nimekuita nataka nikuombee dua. Basi Sheikh Hassan bin Amiri akanywa mikono akawa anamwombea Hamza Azizi dua, na yeye Hamza Azizi anajibu amin amin amin. Basi yuko ofisini Hamza Azizi anapigwa simu na Lawi Sijaona aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, anaambiwa kamkamate Sheikh Hassan bin Amiri. Hamza Azizi anasema hakuamini masikio, akasema una maana Mufti Sheikh Hassan? Akasema naam. Akakamatwa, amefanya nini? Akasema anataka kupindua serikali. Akasema haiwezekani, mimi namjua Sheikh Hassan bin Amiri toka udogo wangu, kama yeye ni katika watu waliopigania uhuru wa nchi hii, hawezi kufanya jambo kama hilo. Ufupi wa maneno, Sheikh Hassan bin Amiri akavamiwa usiku wa manane. Hamza Azizi alikataa kupeleka askari kukamata. Akavamiwa usiku wa manane na watu wa usalama wa taifa. Unasema wanafunzi wake Sheikh Mufti walimtoa na kanga tu kiunoni. Ndege imeshawekwa tayari, akaingizwa kwenye ndege akarudishwa Zanzibar na kuruhusiwa kurudi bara. Sasa picha hiyo hiyo, hebu mfikirie Polycarp Pengo anavamiwa usiku na rais Muislamu anatoa amri. Polycarp Pengo anachukuliwa kutoka kitandani, amevaa shuka tu. Fikiria picha hiyo hiyo, wavua Waislamu. Mabucha ya nguruwe yamevunjwa. Bucha la nguruwe ni kitu kidogo tu, wala rais hahitaji kutoa oda, ni askari tu wa Magomeni pale anakwenda kushughulikia hiyo. Lakini marais wetu Waislamu wametiwa hofu kiasi ambacho wameona lile ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Waislamu wamefanya jambo baya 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 kabisa. Imetoka oda, nguvu za dola ziwaangukie, na hicho ndio walichokuwa nakisubiri. Wamekwenda kukamatwa maimamu. Imamu ni mtu mkubwa sana, tena wamevamia usiku wa manane, wanachukua kama wezi, wanatupa kwenye Land Rover. Na hawa maimamu hawa walikwenda kumwona DC wa Kinondoni Wilson Mukama kumweleza matatizo ya mabucha yale katika mitaa ya Waislamu, akawatukana Waislamu kwa njia zao. Wakati walikuwa Waislamu wamechoka, wakaitisha mkutano siku ya pili pale kwa Mtoro. Mimi nilikuwepo siku ile, nakumbuka kulikuwa na hoja nyingi sana kuwa tusubiri mashehe wetu wafike. Wamekaa pale wao vijana mpaka inakaribia 4:00 mashehe waonekane. Akasimama kijana mmoja, namkumbuka, Waziri Ramadhani. Waziri Ramadhani yeye alikuwa polisi, akiwa off duty anakwenda kusomesha dini kwenye shule, ikampitia fitna akafukuzwa kazi.
Wamezungumza Waislamu vijana wale, hekma nini nini. Akasimama Waziri Ramadhani, mpaka leo nitamkumbuka Waziri Ramadhani. Akasema, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu ameleta mtihani. Nakumbuka vizuri sana ile hotuba yake. Akasimama kwenye membari ile ya msikiti wa Toro ule wa zamani ule, akasema Mwenyezi Mungu ameleta mtihani, anatutizama. Kama ni subra, Waislamu subra tumefanya. Maimamu wetu ndio viongozi, wamekwenda kumwona DC. DC amewatukana, sema mtaimama mtanyanyuka, hakuna chochote. Kakuta ile ni jimbo moja la kanisa Katoliki, wanasahisha mistihani kwa majina, anamjua huyu Muislamu, anamkata apate nafasi kwenda juu. Alipofika yeye akasema mwaka huu hakuna kusahihisha kwa majina, tunaweka namba. 40% juu Waislamu wamepasi kwenda sekondari na high school. Kanisa limeumwa. Yaliyompata Mwalimu wote mnayajua. Akapigwa vita mdini mnini. Tuna udini gani sisi? Tuna udini gani sisi? Tungekuwa na udini sisi, Mwalimu angetawala katika hali kama ile. Tizama nani walikuwa wamemkamata. Mwalimu Nyerere mwenyewe anahadithia, anasema siku moja mimi natoka Magomeni, nimeshika mkoba wangu, senti moja mfukoni sina. Anamhadisia Dossa Azizi mbele Ahmed Rashid Ali. Ahmed Rashid Ali kwa rafiki sana Dossa, ndio alikuja kunihadithia mimi. Anasema nafika Mwembe Togwa pale nakutana Mshume Kiyate. Mshume Kiyate yeye alikuwa kama mtaa wa Tandamti, kazi yake alikuwa kuuza samaki. Mzee Mshume ananiuliza, mheshimiwa, unakwenda wapi? Naambia mzee Mshume, mimi nakwenda Kariakoo, lakini senti moja mfukoni sina. Mwalimu anakaa majumba sita pale Magomeni, anatembea kwa miguu, wakati huo hali ngumu. Mzee Mshume akaingiza mkono kwenye koti lake, akatoa noti mbili za 100 100, shilingi 200, akampa mwalimu. Wanasema wakati ule shilingi 200 unanunua nyumba. Siku ya pili kina tano office kwenye mkutano akasema, jamani, sikizeni. Sikizeni, hamuwezi nyinyi kumpa mwalimu kazi mbili, ahudumie familia yake, ashughulike habari za tano. Kuanzia leo mimi nitashughulikia habari ya nyumbani kwake mwalimu, mwalimu ashughulike habari ya tano tu. Imekwenda vile mpaka uhuru umepatikana. Ukiuliza wazee walikuwa wafanya kazi Kariakoo pale, watakwambia wakiona Land Rover inakuja pale inachukua chakula inapeleka kwa mwalimu. Haya ndio yalikuwa mapenzi ya wazee wetu kwa mwalimu. Udini uko wapi hapo? Udini uko wapi hapo? Umekuja uhuru, mwalimu anamwambia mzee Mshume, sasa hii habari ya vikapu acha. Akamwambia hapana, mimi nitaleta chakula kama kawaida. Ilikuwa chakula cha serikali basi wape wageni wako, chakula changu nitakula mimi. Mshume Kiyate amekufa, hakuna mtu ana habari naye. Leo fungua kitabu cha Tara wa Mtaji. Mzee Kondo alipokuwa meya akampa mtaa mzee Mshume kwa kuthamini mchango wake katika harakati. Magazeti ya ndugu zetu wa Kristo yamekuja juu, Kondo mdini nini nini, maka alitoa majina mengi. Maxim Bwana akampa mtaa, Mzee Christ akampa mtaa, Omar Londo akampa mtaa, Tatu Binti Mzee nadhani alipata mtaa kule kule Ilala. Ili mradi mpaka leo kibao kile cha mzee Mshume Kiyate hakikuwekwa. Watu wa gazeti wakamfuata mwalimu kama ni kweli, maana gazeti zingine waongo. Wakamwambia mwalimu, hebu na mwalimu akapewa mtaa, ile Pugu Road ikapewa jina lake, hebu tuambie habari ya kubadilisha majina mitaa. Gazeti linaandika, linasema mwalimu alisema mimi msinihusishe na habari hiyo. Watu wanasema wakimuona mwalimu akija kwa Mshume Kiyate katika miaka 69 wakati anaumwa. Mshume Kiyate mpaka leo hakuna anayejua habari zake. Nimekianza kitabu hiki Cha uamuzi wa Tabora busara, uamuzi wa busara Tabora, nimeanza kwa kisa hiki kuwaleta wale wazee wetu ambao wamesahaulika. Ala kuli hali, hii ndio story yetu, hatuwezi kumaliza. Tutazungumza, tutazungumza, tutazungumza. Sasa twende.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata.